Kutoka hapo tuelekee kuangalia taarifa nyingine ambapo Ujerumani hivi leo imefungua ukurasa mpya. Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier amemtangaza rasmi Olaf Scholz kuwa kansela wa Ujerumani hivi leo huko Bellevue Castle mjini Berlin.
Der Bundesrepublik Deutschland.
Kwa niaba ya Shirikisho la Jamhuri ya Ujerumani, namteua Bwana Olaf Scholz kuwa kansela wa serikali kwa kufuata kifungu namba 63 kipengele cha pili sentensi namba 2 chini ya sheria ya msingi ya Jamhuri ya Serikali ya Ujerumani.
Berlin, den 8. Dezember 2021.
Rais wa Ujerumani Steinmeier alitoa pongezi zake za dhati kwa kansela mpya wakati akikabidhi nyaraka rasmi za uteuzi.
So, jetzt halten wir die, glaube ich, nochmal aufgeklappt in die Kamera.
Hatua hii inafuatia uchaguzi wa Scholz kutoka kwa wabunge kama kansela wa tisa baada ya vita ya pili ya dunia na kufungua enzi mpya kwa taifa lenye umaarufu mkubwa katika bara la Ulaya na lenye uchumi mkubwa zaidi baada ya miaka 16 ya Angela Merkel kutumikia taifa hilo kama kansela. Alichaguliwa na bunge la Ujerumani ambapo ushirika wake una wingi katika bunge. Makabidhiano ya nyaraka ya madaraka yanakamilisha miaka 31 ya tasnia ya kisiasa ya Bi Merkel. Serikali mpya ina mipango ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa na kuondoa matumizi ya makaa ya mawe na kuzingatia nishati mbadala, lakini kipaumbele chao cha kwanza kitakuwa ni kupambana na janga la corona ambalo ama kwa hakika limetingisha dunia nzima. Mamlaka za afya zimerekodi kesi zaidi ya 69,000 katika saa 24 zilizopita na vifo vingine 527, idadi kubwa zaidi tangu msimu wa baridi uliopita. Angela Merkel alipongezwa na bunge. Kila la heri Ujerumani katika ukurasa mpya.